Weza kufika katika mradi skimu ya umwagiliaji unaohusisha kata mbili, Mang'ola na Baray, ambao wanufaika ni vijiji 7, Mang'ola vijiji 3 na Baray vijiji 4, jumla ya vijiji 7. Eneo la umwagiliaji ni ekari 9624 na wanufaika wakulima 1923. Serikali imetenga fedha bilioni 38.4 kwa ajili ya mradi huu wa umwagiliaji, na wote tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wakulima. Ana dhamira ya kubadilisha maisha. Hapa nilipo ni ekari moja, robo tatu ya ekari ya vitunguu, lakini wenyeji wananiambia mkulima katika eka moja anapata vitunguu gunia 100 hata na zaidi, ambayo katika kila eka moja, kwa hiyo mtu anaweza kupata fedha sio chini ya milioni 10. Nyumba za hapa zimebadilika, maisha ya hapa yamebadilika, kuna mapinduzi makubwa ya kiuchumi kwa wananchi hawa. Kwa hiyo hii ndio dhamira hasa ya serikali na anayothibitisha Mheshimiwa Rais katika ilani na hata katika ahadi zake za kuweza kuwawezesha wananchi na kiuchumi, lakini pia kubadilisha maisha yao, ni pamoja na kuwajengea miundo mbinu rafiki ikiwemo mbolea, skimu za umwagiliaji kama hivi. Na kwa hapa nimeambiwa watu wanaweza wakalima hata mara 3 kwa mwaka. Kwa hiyo mimi nimekuja kuona, nimeridhika na mradi, lakini naelekeza mkandarasi na tume ya umwagiliaji kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi huu. Mimi naamini mradi huu ukikamilika utaleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi na maisha na hali za mtu mmoja mmoja kubadilika. Kwa hiyo ni wapongeze wakulima kwa kazi kubwa mnaoifanya, lakini nimepokea pia changamoto yenu kuhusu ununuzi wa mazao na hasa vipimo, na kwamba mnashauri serikali kwamba mfumo wa lumbesa unamuumiza mkulima. Kwa hiyo hilo nao tumelipokea ili tuone kwamba na nyinyi mnafaidika na kilimo na msiendelee kupunjwa. Serikali imelipokea, tutaendelea kulifanyia kazi. Tutakutana na wadau mbalimbali, wakulima, wanunuzi, ili kuliweka jambo hili vizuri chini ya usimamizi ya Wizara ya Kilimo, tuone kwamba nia nzuri ya serikali na nyie mnavyojitoa, basi tunakuwa na win-win situation, wao wapate na sisi tupate bila kunyonyana.
Ujio wako ni faraja, lakini pia ni msukumo katika utekelezaji wa mradi. Sisi tunaahidi kutekeleza yale yote ambayo mmetuagiza, lakini pia changamoto zinazoonekana za barabara kwa sababu ya kusafirisha bidhaa kwa ajili ya ujenzi wa mradi wetu tutalishughulikiwa kwa haraka ili wananchi waweze kuendelea kutumia barabara vizuri. Niwaahidi tu kwamba tutatekeleza yote uliyotuagiza kwa ufanisi, na mradi wetu unatarajia kuisha mwakani mwezi wa 3 au Machi. Tutajitahidi kusimamia mkandarasi muda uliopangwa ukamilishe mradi huu.
Na ni kweli nimetambua hakuna mkoa aliyewahi kufika kwenye mashamba. Tunawasikia wako Arusha mwisho Karatu. Lakini leo hii unapambana kwenye mashamba hayo, unataka kuhakikisha kwamba mradi huu wa serikali, hela ya fedha za serikali zimefanya kazi gani na imefika kiwango gani, umeenda kuhakikisha kwa macho, sio kuambia kwenye karatasi. Hiyo ni hatua. Aliyekuteua hajakuteua kibahati mbaya, amekuteua kwamba ni fagio la chuma, wewe unaweza kazi. Sasa sisi tuko tayari, tuko nyuma ya serikali kama walivyotuambia kwamba huu mradi mkausimamia, tutausimamia vizuri. Na Mama Samia mwambie sisi tuko nyuma yako, hapana hofu, hatuna historia nyingine. Sisi tumeumia vya kutosha, tulikuwa tunafuata maji kilomita zaidi ya kilomita 8, zaidi ya kilomita 10 na kitu mpaka 30. Unafuata kwa jembe na sasa hivi maji yanatufikia mashambani. Mkuu wa mkoa kama utakuwepo, Utakaa miezi mitatu minne, najua huu mradi utakuwa umekamilika kwa ukanda huu wa kata ya Mang'ola. Na mimi naelewa wewe, mimi nakupata, sio mara ya kwanza nimekufuata Karatu wakati ulikuwa mwenezi wa taifa. Nimeona mapigo yako, lakini mpaka leo nimeshangaa. Sio ofisini, ni mashambani. Kwa kweli mkuu, kama utaendelea namna hii, Mungu akubariki sana. Samia, Mungu ambariki sana.
Mwanzo tulikuwa tunanunua mbolea shilingi 150,000 mpaka 160,000, lakini mama ametuletea mbolea ya ruzuku, tunanunua kwa sasa kwa shilingi 70,300. Kweli tunaishukuru sana serikali na Mama Samia Suluhu.